Hello Tanzania, nikukaribishe kwenye Thinkers Update na mimi nitakuwa na kuupdate kila siku inapofika jioni taarifa za watu ambao wamepata maambukizi, lakini pia vile vile hii itakuwa ni taarifa ya ulimwengu mzima, yani dunia nzima. Nitakupatia taarifa katika nchi ambazo zimeongezeka watu ambao wamepoteza maisha kutokana na virusi vya ugonjwa wa corona, watu ambao wamefariki, na katika siku husika leo kesi ambazo zimeongezeka ni kupitia Thinkers TV. Mimi naitwa Ali Kashmiri, na kwa coronavirus live track ambayo nakupatia na itakuwa ni global summary katika kila muda, na mpaka kufika leo majira ya saa 12, taarifa ambayo ipo duniani mpaka sasa hivi watu takriban 1,872,047 tayari wamepata maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa corona. Lakini katika siku hii ya leo tu pekee watu takriban 19,822 wamekuwa ni wagonjwa wapya ambao wamepata maambukizi ya virusi hivi vya ugonjwa wa corona, na waliorecover ni takriban watu 434,313, sawa na asilimia 23.20. Na hii ni update za muda huu wa leo mpaka majira ya saa 12. Kwa Tanzania watu ambao wamepata maambukizi kwa kuwa confirmed ni watu 46, lakini waliofariki ni watu watatu na waliorecover ni watu 7. Na katika siku hii ya leo tu ya April 13 ya Jumatatu, maambukizi mapya ambayo wizara husika ya Tanzania chini ya Wizara ya Afya imeweza kutoa taarifa watu 14 wamekuwa wamepata maambukizi, watu 13 kutokea Dar es Salaam, mmoja kutokea Arusha. Lakini waliopoteza maisha katika siku ya leo hakuna. Na tukisort kwa haraka haraka tu kwa nchi kubwa tano ama nchi kubwa sita kwa haraka haraka tu duniani, tukianza na nchi ya Marekani kwa sababu statistic inaonyesha kwamba Marekani confirmed cases takriban 560,439, waliofariki ni watu 22,116, huku waliorecover ni takriban watu 32,634. Na katika siku hii ya leo tu watu ambao wamekuwa ni cases mpya ambao wako positive ni watu 139 na watu waliopoteza maisha ni 11, huku Spain ikiwa ni na cases za watu ambao wamepata maambukizi ya virusi vya corona takriban 169,496, huku waliofariki ni takriban 17,489, waliorecover ni watu 64,727, waliopata maambukizi mapya katika siku ya leo Jumatatu watu 2665, huku waliopoteza maisha katika siku hii ya leo ni 280. Italy wao confirmed cases zimekuwa ni 156,363, huku waliofariki mpaka hii leo ni takriban watu 19,899, waliorecover watu 34,211. Na leo Italy haijaripoti mtu yoyote ambaye ana maambukizi ya virusi vya corona wala mtu yoyote ambaye amefariki kutokana na virusi vya corona. Italy katika siku ya leo haijaripoti. Na Ufaransa kesi mpaka leo hii ni takriban 132,591, huku waliopoteza maisha ni watu 14,393 na waliorecover ni watu 27,186. Na hii leo Ufaransa hawajaripoti mtu yoyote ambaye amepata maambukizi wala mtu yoyote aliyeripotiwa kufariki huko Ufaransa. Na Ujerumani pia confirmed cases ni takriban 127,854 ambao wana maambukizi ya virusi vya corona na waliofariki ni takriban watu 3,022, huku waliorecover watu 64,300, na hakuna kesi yoyote ambayo imeongezeka hii leo April 13 Jumatatu, wala mtu yoyote ambaye amefariki kutokana na virusi hivi vya ugonjwa wa corona. Na UK, Uingereza watu ambao wamekuwa confirmed takriban watu 88,621 na watu waliofariki Uingereza watu 11,329 mpaka kufika hii leo. Hakuna hata mmoja Uingereza ambaye amerecover. Na hii leo pekee watu ambao zimekuwa ni kesi mpya ni takriban watu 4,342 na watu ambao wamepoteza maisha ni 717.
Kiukweli hii inasikitisha na imekuwa ikichukuliwa tahadhari kubwa sana na watu waweze kufahamu yale yote ambayo yamejiri. Na China cases ambazo zimekuwa confirmed, na ikumbuke kwamba China ndio sehemu ambapo ugonjwa huu ulipotoka. Watu takriban 82,160 na waliofariki takriban watu 3,341, huku waliorecover China ni takriban watu 77,663, na kwa siku hii ya leo China wameripoti maambukizi mapya watu 108, huku waliofariki ni watu wawili. Na kadri ya siku ambavyo zinakwenda, basi nitakupa update za dunia nzima na takwimu za dunia nzima, kwa sababu nchi ni nyingi kweli kweli. Kama ambavyo unaona hapo, kuna Colombia, kuna Thailand, Singapore, kuna Egypt, Iraq na nchi kadha wa kadha. Na kwa haraka haraka tu kuna baadhi ya vitu ambavyo watu wanavichukulia kama ni masihara vile. Kiukweli kuna haja ya watu kuwa serious na maambukizi ya virusi vya corona. Na tukija kwenye nchi chache za Afrika, mpaka leo hii Burundi wao confirmed cases ni 5 na hakuna hata mmoja ambaye amefariki wala ambaye amerecover, na kwa leo pia hawajaripoti mtu yoyote ambaye ana maambukizi ya virusi hivi vya ugonjwa wa homa ya corona COVID-19. Kwa hiyo ni jinsi gani tunaona kwamba kuna haja ya kuwa waangalizi. Uganda wao confirmed case ni watu 54, hakuna aliyefariki na recover ni watu 4. Leo hakuna kesi yoyote ambayo imeweza kuongezeka kule Uganda, na mpaka leo, mpaka sasa hivi ninavyoongea wapo bado kwenye lockdown. Kenya wao confirmed case ni 208, waliofariki ni watu 9, waliorecover ni watu 40, na leo wameripoti visa 11, huku waliofariki pia ni mtu mmoja. Kwa hiyo endelea kukaa na Thinkers TV kuweza kupata update mbalimbali, na hii itakuwa ni kila siku kuweza kukufahamisha cases mbalimbali ambazo yanatokea duniani kuhusiana na ugonjwa huu wa homa ya corona. Mimi naitwa Ali Kashmiri, asante kwa time yako.